So leo tumeamua kwamba kila mtu lazima apate gari. Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard kama kawaida. If you are new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now, leo kama uko na budget ya 270 to around 450,000 Kenyan shillings, stay around, sawa? Yeah. So number one, we've got this unit. This is Toyota DX 103. Inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Hii inakuja na ile engine ya 7A engine, that is 1800 cc. Gari iko sawa kabisa, ni accident free, alafu it has been repainted, though it has been repainted by a professional car doctor. And that's why you can see body imetulia vizuri, pia headlamps ni zile mpya kabisa. With a budget of only 450, kuja uchukue hii gari. Let me tell you something before even we proceed. Sasa hivi venye bei za magari zinaanza kupanda, especially hizi magari za wakulima wadogo. My friend, itafika wakati hizi gari mtakuwa mnanunua na around 500 ama 600,000. Anyway, that one aside. So interior inakaa hivyo pia. You can see and you can confirm with me that everything is looking pretty clean. Gari ni ya zamani lakini imetulia vizuri. Kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota DX 103, this is your chance. Kuja uchukue hii gari uende utumie. Uzuri wa hii gari unaweza tumia kwa biashara and at the same time unaweza tumia tu for personal use like kutoka home to job. Hii gari hata mtu akikuona nayo kwa barabara anakupea heshima zako. Boot nayo ilipewa hii gari kubwa sana. So watu wangu wa kubeba inaitwaje? Kubeba waru, watu wangu wa kubeba mzigo nini nini, kuja uchukue hii gari. Alafu I don't think kama hii ni ya kubeba mzigo kwa sababu the boot is so clean na imetunzwa vizuri. So hata wewe ukichukua hii gari uipatie heshima zake, sawa? With a budget of 450 you are good to go. Interior ya gari iko fiti sana. Yeah. So kwa wale watu wangu ambao wanauliza kama hii tunaweza fanya financing, no. Hii sio financing. Hii unakuja na cash direct na unanunua alafu unaenda nayo nyumbani. With a budget of only 450 you're good to go. If you want to see the photos ama unataka kuonyesha mtu wako ndo uamue, tutapost photos ya hii gari pale B Auto Space Facebook page, so purpose to visit that page and go through the photos. Now number two, we've got this legendary. This is a Nissan B15. Our last sale ilikuwa Nissan B14. Aya, so tuko na hii B15 KAW. Kumbuka ile ingine ilikuwa KAV na tuliuza na 160 na ikaenda mpaka Embu, kutoka Nairobi mpaka Embu. So kuna hii B15, hii ni KAW. This is a 1999 model, alafu gari ni silver in color. Engine capacity ni 1500 cc engine, alafu ni automatic gear transmission. Guys, if you have got only 300,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii gari. Unaona interior inakaa fiti, but because of the sun, kuna hizo vitu zenye zimewekwa hapo kwa dashboard ndo at least isikuwe na cracks mingi. But generally the interior looks awesome. Pia iko mpaka na cup holder iko hapo, angalia armrest ndio hiyo. Then bei ndio hiyo 300,000 Kenyan shillings. The good thing is ukikuja bado tutaongea kwa hii unit. Imagine this year tumeamua kwamba lazima kila mtu apate gari. With as low as 300,000 you drive home. Sasa hii ukienda kutafuta hizi magari za wakulima wadogo, tuseme umeenda kutafuta tuseme Nissan March, utapata huko 950 ama 1 million. Lakini through B Auto Space bado unaweza pata gari ya 160, 200, 250, 300 kama saa hii. Imagine hii gari unachukua tu na 300,000. Pengine ukienda labda utapata mtu anakuuzia hii gari na around 320, 350, lakini sisi tunakuuzia tu na 300 na kumbuka hiyo bei bado una bargain. Angalia engine, probably a new engine. By the way guys, ukikuja field kununua gari, don't shy away from these cars whose engines have been changed. Sawa, provided papers ziko. Papers inamaanisha pale penye hiyo engine ilinunuliwa kuna hiyo receipt ndo watatumia kubadilisha hizo details pale NTSA. So don't shy away, right? In fact, a new engine is even better than the old one. Aya, next one tuko na Vitz, Vitz KBF. Kama kuna mtu ako hapo nje na amekuwa akiitisha Vitz ya 1000 cc engine capacity, alafu hii ni ya 2003.
Angalia headlamps ziko mpya kabisa. And then I like the rims, of course ni alloy rims, but ni very sporty. Yeah. So with a budget of only 450, kuja uchukue hii gari. Angalia kioo. Angalia kioo ya hiyo gari. Right? Gari ni safi hivyo. Very clean. I like this car. I really like this car. Like definitely I'm in love with this car, right? Yeah. With only 450 you are good to go. Engine capacity tumesema ni 1000. Alafu transmission ni automatic. And then condition excellent. Engine inapick vizuri, inapiga vizuri, gearbox inapick vizuri na gari ni accident free. Acha tufungue ndani tuwaonyeshe ndani venye ndani kuna kuko. But generally I like this car, how clean it is and everything in it is just amazing. So mtu mwenye anataka kuchukua hii gari, kindly give us a call. Our number is there, 0714 80 25 13. That is always our number. Give us a call. Aya, ukifungua hapo hivyo at the door panel kuna 4 power window control system. All of them are functional, you can see. And then in the interior, look at the seats. They are not torn and they are well maintained. 450 unaongea kiasi, tutaacha hii gari uende nayo, sawa? If you are keen enough, you'll realize that these cars are located in different areas in Nairobi. All of them are within Nairobi, and even some are even along Kiambu Road, pale Kiambu. Yeah. So kama unataka, just give us a call. That is enough. Give us a call, tuambie nimeona gari fulani, where can I come and view it? That's all. Sawa. Ndio hiyo, acha tufungue engine tuone. This one also comes with a new engine. Look at it. Look at it. And looking at the edges, this other side and this other side, there is no dent. So that means the car is an accident free. Ndio hiyo gearbox, ndio hiyo iko hapo chini. Engine ndio hiyo. Gari iko sawa hivyo. So with 450 you are good to go. Watu wa financing, you can come with a deposit of 200,000, the rest will be financed. Kama unataka kufinansiwa, you can be financed. Aya, next tuko na Toyota Corolla 100 KAP. Kama kuna gari yenye watu wanapenda, and I think kitambo makarao walikuwa wanatumia hii gari kabla waingie kwa Premio Nyoka, and then sasa wakaanza tena kutumia Subaru na Volkswagen Passat and all those. Now kitambo walikuwa wanatumia hii gari na walikuwa wameipenda sana. Angalia hiyo gari KAP number plate. Alafu gari ni manual gear transmission. Engine capacity ni 5A, that is 1500 cc engine capacity, alafu ni manual gear transmission. Rangi iko sawa, hapa uende kupiga rangi ingine, iko sawa kabisa. Acha tuwaonyeshe interior. Interior ndo inahitaji some few touches hapa na pale. Kama hapo kwa mlango unaona inahitaji some fixes, and then pale kwa the other door also need some fixes over there. And the car is just in good condition. Mechanically iko sound, engine iko sawa, gearbox iko sawa. Those are the major components that you should be measuring on wakati unataka kununua gari. Engine na gearbox. Juu hizo zikiknock zinakuwaga very expensive ku replace. Now with a budget of only 300,000 Kenyan shillings and you are free to negotiate, come and let us bargain on this unit. Ukiwa na 300 ama ukiwa na 280 to 280 to 70 hapo, I think unaweza chomoka na hii gari. Kama wewe ni mtu wa manual, ndio hiyo Toyota Corolla 100. Unakumbuka ile gari ya Sensei? Wewe pia unaweza chukua hii uende uunde ikae kama ya Sensei, sawa? Next car tuko nayo in line is Toyota Corolla E91. Kuna hiyo E91 KAE number plate, white in color. Confirm with me. This is a pretty clean car. This one is a very, very clean car. Look at it. Very clean. Now, we have two of them, and the other one is the one that was being sold at 270. But now this one is going at 220, negotiable. So the one that was supposed to be uploaded Was the one that was going at 270. We are going to upload it in the next video. Meanwhile, unaweza kujia hii gari na 220. Na hiyo 20 I think ni discount. So ukikuja tutaongea kiasi, tukishaongea gari ikikubamba ndio hiyo utatoka na hii gari. 1500 cc engine capacity, alafu ni manual gear transmission. So hii gari imefungwa, I'm not going to show the interior. So mtu mwenye ako na 200,000, ask yourself, what can you buy with 200,000? Maybe you pay a deposit and you be given that car loan yenye itakusumbua, ama ukuje uchukue hii uende utumie direct 220,000. Now the next one we have in place is Toyota Corsa. Now last time, I think our very last sale last year, tuliuza Toyota Corsa. Hiyo gari ilienda Mombasa. Tuliuza 220 by the way, ilienda mpaka Mombasa. So today we also have another Corsa. Hii ni KAM, ile ilikuwa sijui ni BH ama KA what? I can't remember, but I think ilikuwa KAH, black one in color. Hata ni Muhindi ndo aliichukua. Ilienda mpaka Mombasa early this year, not early this year, April, no, March, during Safari Rally pale Naivasha. Niliona hiyo gari Naivasha by the way. I was very happy to see that car there, and we meet with the guy and we were very happy, and that is what clientele means. Now kuna hii Corsa, hii inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia interior. Kuja na 330 tufunge hiyo biashara. Wale ambao wananipigianga simu ama wananitumia message kwamba mimi nataka gari isipite 300 ama isipite 330. Sasa kuja umchukue hii gari Toyota Corsa. By the way, that guy is appreciating. Hiyo gari iko top notch, inamserve vizuri sana. And by the way, is a dealer. Alinunua hiyo gari with intention to sell. Lakini baadaye akagundua kwamba that car's performance is better and therefore you don't need to sell it. Up to date bado anaitumia. Next tuko na Nissan March. Ndio hiyo. Nissan March KCU number plate. These are 2012 model, red wine in color. Inakuja na 1.2 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia boot inakaa hivyo. Acha tufungue huku mbele kwanza tuone. Inakaa hivyo, gari ni safi, haijaifanya kazi ya Uber. Hapo uko na 4 power window control system, interior inakaa fiti kabisa. With a budget of 420, kuja tuongee biashara, uchukue hii gari uende utumie. 420 negotiable. So wewe ukuje utuambie wewe uko na pesa ngapi. Only serious offers please. Kuja utuambie uko na pesa ngapi and then tuachilie hii gari uende utumie. But before we proceed, it is always good also to appreciate those who promotes you, or not really promote but promote you. I want to say thanks a lot to all those people who are buying cars through B Auto Space. You are really helping a lot, and thank you, and may God bless you. Even those who are planning to come and buy, pesa zenyu zifike and then mkuje field mnunue magari na tutawashukuru. Thank you. Now, this is the second last unit that we have. This is Toyota Mark X KCM number plate. This is a 2020, 2010 model. Hii inakuja na 2.5 liter petrol engine, alafu ni automatic gear transmission. Hii ni gari ingine yenye ukinunua, well, sijui mkulima mdogo, if I use the term mkulima mdogo namaanisha yule ambaye maybe mfuko yake haiko sawa. Hata hii gari inaweza kuwa yako kama wewe ni mkulima mdogo. However, you have to brace yourself. Yeah, lazima brace yourself for high fuel consumption. Hiyo ni kawaida ya Mark X. Sawa? But then you have to be ready to enjoy the good performance it will give you, the comfort, ile mbio, and of course ni push to start. So hii gari na Mercedes ziko hivi, same class.
So with a budget of only 1.6 million, this is what you can get. But then don't be scared away. That price is still negotiable. So wewe ukikuja tutaongea. Kuongea ni lazima, lazima tuongee, tujue namna gani wewe uko na pesa ngapi na sisi tunataka nini, and then tukuachilie gari, wewe uende na gari na sisi tuseme asante sana kwa kutupromote. Haya, acha tufungue bonnet tuone. Acha tufungue bonnet. Ndio hiyo V6 engine. Jua V6 na V8 zimeachana tu kidogo tu. Yeah. So ni hivyo, gari ni 1.6 na bado unaongea kiasi. Yeah, you're good to go. Kama uko na deposit, kuja na deposit ya 800,000. The rest tuta finance. Last but not least, we've got Toyota Carib KAR number plate. These are 1998 model. Inakuja na 1.7, I mean, 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Original paint from the factory. This one is original paint. Unajua mimi napendaga ukweli. Kama gari imekuwa repainted, I always tell you it has been repainted. But kama ni ile original paint that it comes with from the factory, I always inform you guys. However, it needs some few touches hapo kwa bumper, inahitaji rangi kiasi, lakini gari iko sawa. Kama uko na 340, kuja tuongee kwa hii gari. Kama umewahi kuwa na Carib, unajua performance ya Carib inakuwaga aje. Carib DX inakuwaga gari fiti sana. So kama uko hapo na uko na budget ya 340, please come so that we can talk business on this unit. Yeah. Alafu gari ni 1800 cc. Inakuja na ile nini ya 7, ile engine ya 7, engine model ya 7A engine. Yeah. So at the back seat ndio hiyo, viti ziko sawa kabisa. Hii ni gari yenye hata ukichukua hapa saa hii unaenda nayo mpaka ushago, unaenda wapi, unatoka Malindi unaenda mpaka Garissa, unatoka Garissa unaenda mpaka Moyale, unatoka Moyale unakuja mpaka Kisumu. Like you can tour the whole country with this car. Its performance is always at the best level. Yeah, so with 340 you are good to go. And I think we are winding up, and allow me say thanks a lot. First of all, thanks for watching this video. Secondly, there are those who are always giving us referrals. I want to say thanks a lot, man. Unasikia tu mtu anakupigia simu anakuambia kuna mtu alinipatia namba yako nikupigie. I want to say thanks so much guys for giving us referrals. Most importantly, thanks a lot to those who are buying through B Auto Space. Unajua hapo ndo sasa kuna biashara. Thanks a lot guys. But then everyone is important and I salute you all. See you when you come for your